Nini ambacho kimetokea kati yako wewe na Mr. Mwanya?
Ah, na yule ana akili tu. Sio kama kuna kitu kimetokea, yule akili hana. Hana akili. Haiwezekani mtu anafanya interview kuna kunywa mavinywaji ambayo unajua sio mazuri. Ndio maana unaona lopoka lopoka na akili kwa kifupi.
Kwani pale alikuwa ameshachanganya vitu vyake?
Ah, wewe unaona anakunywa pale kaka, fuatilia ile interview pembeni ya kiglasi anakunywa, ukiona cha amekunywa, yaani kiglasi anakunywa, afu anaongea. Ukiona ashakunywa, unajua anaongea, kinachofuata anaongea utumbo mtupu. Maana nashangaa ni mwandishi alipoteza muda kumhoji yule baba. Yule mlesi angetumia kuna kilimo yule. Sasa angetoka kilimo kwa kilimo. Angetoka mwandishi wa watu. Sasa anatumia muda kumhoji. Ndio hivyo yani, ana akili ndio maana. Yaani tuseme tu hivyo yani siwezi shida kumuelezea maana baba sijui hadi kusema ana akili mpaka hiyo hana akili, naona hiyo hana akili naionea. Yaani sema sijui apoje. Ndio achana naye tu.
Hajui kabisa.
Kuchekesha ndo hajui, sidanganya.
Kusikia jana nikasema Anko Zala na Mr. Mwanya wamefikia huko kwamba Mwanya hajui kuchekesha.
Ukiangalia Mwanya katika ndio mchekeshaji anatumia nguvu sana. Ukimwangalia jua kabisa huyu anatumia nguvu. Ehe, sija define mimi ni poja au vipi? Ila Mwanya ukimwangalia tu share anatumia nguvu sana. Unajua kabisa huyu akimaliza kushoot ana amechoka sana. Basi namwangalia kaka anaonyesha mtu anakunja misuli mpaka misuli ya mwili inakunja. Kaka, comedy haitaki hivyo.
Comedy nataka nini?
Si Mwanya anategemea Mwanya afike kimataifa. Sasa Mwanya kimataifa kaka kimataifa wanatumia nguvu hivyo. Wewe ndio hivyo.
Anasema katika wachekeshaji ambao hawajui kabisa ni Anko Zala. Tena kwa herufi kubwa.
Anko Zala akasema nani? Akasema ni sawa. Akasema nini sijui nimesahau.
Ila hawezi, yani hawezi kukuchukua kufanya na yeye kazi kwenye chochote. Yaani wewe ni wa mwisho wa mwisho kwenye comedy.
Kufanya kazi hawezi hasa asifanye kazi na mimi. Kaka, hataki watu mpaka asifanye kazi na mimi. Hataki kujulikana India. Asifanye kazi na mimi Mwanya, hataki kujulikana India. Mami ukiniangalia, sisemi kama najisifu nini. Ukiangalia mimi kuonyesha hadi kwenye simu yangu. Ukiangalia watu wanaonifuatilia, inaongoza Tanzania, inakuja Iran, inakuja India. Ehe. Kwa hiyo ni hivyo, afu inakuja Nairobi Kenya. Kwa hiyo ni hivyo, kwa hiyo kwamba kwa hiyo ukiangalia tu chat za yani chat ukiangalia unajua kabisa nani hapa kimataifa yani ndio hivyo, yani ukiangalia hadi yani sio nani tu hadi DM unaangalia kuna hii ndio DM mimi. Wa appreciate na.